Tumewaita kuwajulisha hatua za ziada na hatua zaidi ambazo tunaendelea kuzichukua ili kusimamia matakwa na madai ya wananchi ya haki. Tumewaita kutangaza awamu ya pili ya maandamano ambayo itafanyika katika majiji matatu makubwa ya nchi yetu, na tumewaita kuwatangazia ratiba ya awamu ya pili hii ya maandamano katika majiji matatu. Maandamano awamu hii ya pili yataanzia katika jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi wa Februari, na kwenda jiji la Mwanza, na tukitoka jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari, maandamano yatakwenda jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka huu, na tukitoka jiji la Mbeya maandamano yatakwenda jiji la Arusha tarehe 27 mwezi wa Februari. Kwa hiyo mwezi huu wa Februari ambao tunauanza leo tarehe 1 Januari ni mwezi wa maandamano, na maandamano hayo yatakwenda hatua kwa hatua. Tarehe 13 mwezi Februari Mwanza, tarehe 20 mwezi Februari Mbeya, tarehe 27 mwezi Februari Arusha. Tayari ofisi ya katibu mkuu imekwisha wasiliana na kanda tatu ambazo majiji haya matatu yapo. Kanda ya Victoria ambayo jiji la Mwanza liko ndani ya kanda hiyo katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Nyasa ambayo jiji la Mbeya katika mkoa wa Mbeya lipo, na kanda ya Kaskazini ambapo jiji la Arusha katika mkoa wa Arusha lipo, kwa ajili ya kuanza kufanya maandalizi ya maandamano haya. Baada ya maandalizi kukamilika, maandalizi ambayo yamekwisha anza, tutawatangazia ruti ama njia za maandamano hayo na masuala mengine yanayohusiana na maandamano hayo. Lakini ajenda kuu ya maandamano haya ikiwa ni sehemu ya vuguvugu la kudai haki. Ajenda kuu ni zile zile mbili. Moja, tunaitaka serikali iwasilishe mpango wa makusudi na wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Pili, tunaitaka serikali ifanye marekebisho ya kikatiba na kisheria yenye kuwezesha uchaguzi huru na haki na kuendeleza mchakato wa katiba mpya kwa kuondoa bungeni miswada mibovu inayoendelea kujadiliwa bungeni hivi sasa ambayo haikidhi haja na haitibu matatizo yanayoendelea. Mwenyekiti wakati anatangaza maandamano haya wakati wa uzinduzi wa vuguvugu la kudai haki tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu, alieleza kuwa maandamano haya ni ya nchi nzima. Dar es Salaam ilikuwa ni mwanzo. Tulitarajia baada ya mwanzo wa Dar es Salaam tarehe 24 mwezi Januari, baada ya maandamano ya kwenda Umoja wa Mataifa na kuwasilisha barua ile na ujumbe wa wananchi, serikali ingesikiliza maoni ya wananchi. Mosi, serikali ingeondoa miswada mibovu bungeni. Pili, serikali ingetoa kauli ya kuwasilisha mpango maalum wa makusudi wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Lakini toka tarehe 24 maandamano hayo yafanyike, hatujasikia kauli Ya viongozi waandamizi wa serikali, rais wa nchi, waziri mkuu na mawaziri wenye dhamana, kusikiliza maoni na kauli ya wananchi ya kutaka mpango wa dharura na maalum wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi na ongezeko kubwa la bei ya bidhaa za msingi kwa wananchi. Hatujapata kauli ya serikali kuhusiana na kuondoa miswada haramu, miswada mibovu bungeni na kupeleka mswada wa marekebisho ya katiba wa kuwezesha uchaguzi huru na haki. Badala yake tulichoona ni kitendo tu cha serikali kuendeleza kiburi na kupuuza maoni ya wananchi kwa kusoma kwa mara ya pili bungeni miswada hiyo mibovu ya sheria tarehe 30 mwezi Januari, na kiburi hicho kimeendelea kwa bunge kuendelea kujadili miswada hiyo mibovu bila kuheshimu maoni na matakwa ya wananchi kuhusiana na marekebisho na mabadiliko ya msingi ya kikatiba na kisheria yanayostahili kufanyika katika nchi yetu kuwezesha kuwa na uchaguzi huru na haki. Na badala yake kumekuwa na ukimya wa serikali wa kuzungumzia haja na hoja ya udharura na uharaka wa kupeleka mpango wa dharura na wa makusudi wa kupunguza mzigo wa gharama za maisha kwa wananchi na ukubwa wa bei. Hatua pekee tuliyoiona ya serikali ndogo sana wakati wanajaribu kupoza moto wa maandamano usiku wa kuelekea siku ya maandamano ni kutoka kwa tangazo kuhusiana na bei elekezi za sukari, lakini bila hatua za msingi za kudhibiti ongezeko kubwa la bei ya sukari, na tatizo la sukari limeendelea kuwepo. Matatizo ya msingi yanayochangia ugumu wa maisha kwa wananchi ikiwemo matatizo ya upungufu mkubwa na mgao wa umeme unaoendelea katika taifa letu yameendelea kutamalaki bila hatua za serikali. Sasa kwa sababu serikali hii haijachukua hatua toka tuanze maandamano Dar es Salaam, tunaendelea na maandamano nchi nzima, na awamu ya pili tunakwenda kwenye haya majiji makubwa matatu: jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari, jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi Februari, jiji la Arusha tarehe 27 mwezi Februari. Baada ya maandamano kwenye hayo majiji matatu, tutaeleza hatua zaidi ambazo Chadema tutawaunganisha wananchi kwa nguvu ya umma kuchukua hatua dhidi ya serikali, kuheshimu maoni ya wananchi na kutekeleza matakwa ya wananchi, ambayo nayarudia tu kwa msisitizo: kuheshimu maoni ya wananchi kwa kupeleka mpango wa dharura na wa makusudi wa kupunguza gharama za maisha kwa wananchi, kuheshimu maoni ya wananchi kwa kufanya marekebisho ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru.